Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, karibu sana.
Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson Mwansasu, Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, dada yangu Mndeme, Naibu Spika, Katibu wa Organization, Mwenyekiti wa Tanzania Women Parliamentary Group. Hakika nichukue fursa hii kuwapongeza sana Tanzania Parliamentary Women Group kwa jambo hili kubwa sana ambalo mmelifanya. Hili ni jambo kubwa na nashukuru mmelifanya nyinyi, kwa sababu hii ni mara ya kwanza nchi yetu tunakuwa na rais mwanamke, lakini sio mwanamke tu, mwanamke ambaye amefanya mambo makubwa katika muda huu ambao amepewa uongozi wa nchi yetu. Na naomba katika hili mengi ambayo ningeyasema Cosato Chumi ameyasema, lakini ukishakuwa mwalimu hukosi la kusema. Kwa nijaribu kusema bila kurudia yale aliyoyasema. Kwanza nianze na swala la Royal Tour. Hili ni swala kubwa kweli. Zimekuwepo documentary nyingi na filamu nyingi za watu wengi, lakini hii ni filamu ya aina yake kwa sababu inafanywa na mkuu wa nchi na imetusaidia kuweka katika ramani ya dunia mambo ambayo leo ningependa niyaseme, ambayo yako Tanzania tu, hayako sehemu nyingine duniani. Na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan tumshukuru kwa hilo. Mimi natumia neno kushukuru kwa sababu nilifundishwa mkubwa humpongezi, unamshukuru, ila yeye anakupongeza. Kwa hiyo nitatumia kupongeza kwa sababu tumezoea, lakini kwa sababu yeye ni mkuu wa nchi tumshukuru, lakini yeye atupongeze. Lakini kwa leo niungane na nyinyi nikubali kwamba kupongeza pia ni shukurani. Royal Tour, Mama Samia Suluhu Hassan tumshukuru, amewezesha dunia nzima sasa kujua. Tumezoea kusema mlima Kilimanjaro ni mlima mrefu katika bara la Afrika. Si kweli. Ukweli ni kwamba mlima Kilimanjaro ni mlima mrefu kuliko yote duniani wa aina ya volcano. It's the highest free standing mountain in the world. Hakuna mlima mwingine. Kwa huu ndio mlima mrefu kuliko yote duniani wa aina ya volcano. Hakuna mwingine duniani. Na Mama Samia Suluhu Hassan rais wetu ameisaidia dunia kujua hivyo. La pili, katika Royal Tour, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan tumshukuru sana. Ametusaidia dunia kujua Ngorongoro ndio bonde kubwa kuliko yote duniani la aina ya volcano, yani the largest caldera in the world. Ndilo bonde kubwa kuliko yote duniani la aina ya volcano, the largest caldera in the world. Royal Tour imeisaidia hilo kufahamika. Lakini Mama Samia Suluhu Hassan tumshukuru, ameisaidia dunia kujua kupitia Royal Tour kwamba Oldonyo Lengai ndio mlima pekee duniani wenye volcano ya aina ya carbonate duniani, hakuna pengine. Lakini pia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tunamshukuru sana, amesaidia dunia kupitia Royal Tour kujua kwamba Olduvai Gorge ndio bonde la kwanza duniani kukaliwa na viumbe vya kwanza vyenye umbile la kibinadamu, yani ndio chimbuko la kwanza la binadamu, first home of Zinjanthropus Australopithecus boisei. Bila hii yasingepata umuhimu wa kufahamika namna hii yalivyofahamika. Na yako maeneo mengine ambayo yako Tanzania tu, hayako kwingine. Na moja nilitaje ili sisi tuendelee pia kulieleza, ni vilima vya Mauta hapa Kongwa. Ndio vilima pekee duniani chenye madini ya aina ya yoderite, hakuna mahali pengine. Kwa hiyo nishukuru sana kwamba na mengine ningeweza kuyaeleza, lakini kwa sababu ya muda na dakika 5 nisi abuse muda wangu. La pili, kuhusu diplomasia ya uchumi. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tukisoma yote anayofanya, ibara ya 132 ya ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Kuhusu diplomasia ya siasa inasema hivi: kuimarisha sauti ya Tanzania na taswira yake katika medani ya uhusiano wa kikanda na kimataifa. Na katika kipindi hiki rais wetu tumshukuru, amewezesha kuimarisha sauti ya Tanzania katika medani za kimataifa, lakini pia kuinua taswira ya Tanzania katika medani za kimataifa. Lakini pia katika diplomasia ya uchumi inasema kukuza mahusiano ya kiuchumi na mataifa jumuiya na za kikanda na taasisi nyingine za kimataifa. Kwa hiyo yote ameyafanya, ikiwa ni pamoja na ziara zote, ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi sura ya 7 ya mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa. Na yeye akiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amedhihirisha kwa vitendo ni jinsi gani ilani hii ameitekeleza na inatekelezeka. Ni jukumu letu sisi sasa sio kumuunga mkono, bali kuwa naye bega kwa bega katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Naomba nimalize na nukuu kutoka kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambayo aliandika miaka 78 iliyopita akiwa na umri wa miaka 22, akiwa mwanafunzi wa mwaka wa pili Chuo Kikuu cha Makerere. Katika kitabu chake ambacho sasa kimetafsiriwa kwa Kiingereza na kinaitwa Women's Freedom, Women are Eagles, eagle ni tai, not chickens. Women's Freedom, Women are Eagles, not chicken, na kimechapwa na Fountain Publishers Uganda mwaka 2013. Naomba ninukuu kwa lugha ya Kiingereza. Mwalimu akiwa na miaka 22, miaka 78 iliyopita, alisema hivi, aliandika hivi: Women, you were created in the image of God, but people have made you think that you are chickens. And yourselves also think so, but you are actually eagles. Nyinyi ni tai. Strengthen your wings, fly, do not content with chicken feed. With your own efforts and with the support of your friends, take yourselves out of this state of weakness in which you are today, so that you can enjoy freedom and justice in a peaceful world. And indeed, Mama Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania, is an eagle, yani yeye ni tai. Nashukuru sana kwa kunisikiliza.
We Midundo ya Kale, Barnaba Classic, utalipenda.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Profesa Kabudi kwa wasilisho zuri kabisa. Karibu sasa Mheshimiwa Sophia Mwakagenda na